Yes, leo niko hapa kwa jamaa yangu hapa, nimekuja kumtembelea hapa. Mkulima mwenzangu huyu analima bamia. Tunataka tupate maneno mawili matatu kutoka kwake ili wote tujifunze hapa. Sasa jamaa yangu ndo huyu hapa, atajitambulisha mwenyewe. Ndugu yangu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Doto.
Doto. Doto, umeanza lini kulima bamia ndugu yangu?
Bamia mimi nimeanza kulima muda mwingi sana.
Muda mwingi sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umepata manufaa gani yani na kilimo hiki cha bamia?
Yaani kilimo cha bamia mimi kinaninufaisha sana, nimepata vitu vingi sana kupitia bamia.
Bamia, ndio ndio. Na katika ili eneo ni kubwa kiasi gani? Ina ukubwa kiasi
Ili eneo lina ukubwa wa eka moja.
eka moja. Okay. Sasa hizi bamia umezipanda toka lini na umevuna mara ngapi?
Ili bamia tangu nilipande mpaka sasa hivi ili linachukua mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Unaanza kuvuna mwezi mmoja na nusu.
Okay.
Na mpaka sasa hivi vilivyofikia unavyoona huu mvuno wa tatu.
Mvuno wa tatu.
Mvuno wa kwanza nimetoa ndoo 4, mvuno wa pili nimetoa ndoo 6, mvuno huu wa tatu ndo ninavuna, ninaangalia nitatoa ndoo ngapi.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo kwamba kila mvuno ulikuwa na bei yake ama mpaka sasa hivi bei ya ndoo?
Kila mvuno inaangalikana na kule sokoni.
Sawa sawa.
Kwa sababu leo unaweza ukavuna leo, kaambwa leo bamia ndoo shilingi 10,000.
Sawa sawa.
Ukavuna. Kesho ukavuna ukaambwa bamia sokoni ndoo shilingi 20,000.
Sawa sawa.
Unavuna. Yaani kwa kifupi zao hili lina manufaa sana, ila watu wanakuwa hawajui tu.
Mimi naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu nimekuwa nikisikia stori hizi lakini sijawahi kushuhudia. Leo ndo kama hivi hapa jamaa yetu hapa ananiambia kwamba bamia linalipa, ni zao ambalo linalolipa. Unaona? Sasa kwa mfano kama hivi sasa hivi changamoto gani ambazo umekuwa ukikumbana nazo sana?
Humu hakuna changamoto ngumu. Kama sasa hivi mvua zilivyonyesha, hali zimepoa, hutumii gharama nyingi.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Hata kama jua lipo, wadudu sio wengi kwa sababu mvua ilivyonyesha, hali zimepoa. Kwa hiyo yaani unatumia gharama ndogo tu, kwa sababu tangu nipande nimepiga sumu mara hizo mbili.
Mbili. Sawa.
Nimepiga sumu ikiwa ndogo ndogo, nimepiga sumu linavyotoa maua kata wadudu wasigonge, maua yakaoza.
Sawa sawa. Okay.
Ndio mpaka sasa hivi ninavuna. Yaani hapa ninategemea kupiga tena sumu labda mbele mbele kidogo. Bado sasa hivi bado lipo vizuri.
Sasa hebu tutembee kidogo tuone jinsi zao lako linavyokwenda. Kwa kifupi ni kwamba kama mnavyoona waungwana, bamia limestawi vizuri sana. Na hapa jamaa ameelezea kwamba amechuma karibia michumo mitatu, huu wa tatu, unaona, na mazingira yake ni mazuri, bustani yake inapendeza sana.
Miwili, huu ndo watatu.
Kwa hiyo sasa hapa wengi tunalalamika sana, wengi tunalalamika sana, kuna fursa, kuna fursa. Hapana, fursa zipo za kulima, unaona.
Zipo, ila wafanyakazi ndo hakuna.
Sawa sawa. Waungwana kutoka Fresh Gardens Afanya Shambani, hatuna mengi sana leo. Nimemtembelea ndugu yangu hapa ili tuweze kupata mawili matatu ambayo yatatusaidia mimi na wewe kujifunza mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu yangu umesema jina nani tena?
Mimi naitwa Doto, maarufu Doto Gololi
Doto Gololi, mkulima wa bamia.
Bamia.